Mababu hoye! Ngyeke hoye! Jambo la kwanza, ninaomba nikushukuru sana mkuu wa wilaya na timu yako nzima, mkisaidiana na mkurugenzi wetu, yupo mwenyekiti wetu wa halmashauri, lakini na viongozi wote. Haijawahi kutokea, na hata hapa Mababu nafikiri wanashangaa. Toka enzi za nyuma hatukuwa na mkuu wa wilaya ambaye alikuwa na uwezo wa kujitoa kufanya jambo kama hili. Hili ni jambo kubwa, inawezekana wewe unalifanya kama majukumu yako, lakini sisi Wanakyela tunalipokea kwamba wajibu wako umefanya zaidi ya kiwango ambacho kingetakiwa. Asante sana mkuu wa wilaya. Lakini pamoja na haya, tunajua ni kwa nini unafanya haya. Unafanya haya kwa sababu unajua kuna mtu ambaye unamwakilisha hapa, naye sio mtu mwingine, anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Uwakilishi wako, sura yake tunaiona hapa Kyela, pamoja na miradi ambayo imefanyika. Tunajua, tunaona mambo makubwa ambayo yanaendelea na yanafanyika na mipango mingi ambayo imepangwa na rais wetu kufanyika hapa Kyela. Huko nyuma hatukuwa tunaambiwa rais anatufanyia nini wana Kyela, lakini katika haya unayoyafanya ni kweli tunafikia malengo ya kwamba rais wetu anatufanyia nini. Ni hapa juzi tu umefanya tamasha la ngoma upande wa Unyakyusa, juzi tu umefanya tamasha la ngoma upande wa Ntebela. Haya mambo tulikuwa nasikia redioni na kwa wenzetu huko. Haya mambo ni makubwa sana. Wana Ngyeke, wana Matema, wana Mababu, wana Ntebela, mimi sitaki nieleze nini tumekifanya. Watu wengi wameeleza hapa, akiwemo katibu wetu wa chama anajua nini tumekifanya. Watu walikuwa hawajui kwamba una uwezo wa kuvuka kwenda shule ya Mapinduzi. Ndio ilikuwa kilio cha wana Mababu. Rais alisikia hicho kilio, ametupa pesa, tumejenga daraja pale. Uongo kweli? Nilipokuja mara ya kwanza, wakati najitambulisha tu mimi kama mbunge wenu, mliniambia wewe jenga daraja pale, jenga daraja la Katumba, wewe nenda tutakupigia kula. Uongo kweli? Madaraja hayajajengwa, amejengwa. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Sasa hivi mkuu wa wilaya tunadaiwa kitu kimoja tu, tunadaiwa barabara ya kuunganisha pale Katumba darajani kwenda mbele kule, na hili liko ndani ya mipango. Uzuri wake wana Mababu ni watu waelewa na wanasubira, kwa hiyo hatuna wasiwasi. Jambo lingine mimi nipende tu kusema leo ilikuwa ni siku ya kuhamasishana juu ya kushiriki kwenye uchaguzi mkuu, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu, hii ni haki yetu, ni lazima tushiriki, ni lazima tujitokeze. Usipojitokeza unajinyima haki yako. Acha kusikia bra bra ambazo ziko huko. Kuna wenzetu wengine kwa sababu ya uchaguzi huu wamevurugana, lakini wewe usiwafikirie hao waliovurugana. Nenda kachague kiongozi unayemtaka. Mimi sitaki nikwambie ni nani.
Bunge, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, msimamizi wetu wa uchaguzi wa wilaya, katibu tawala, viongozi na wajumbe wote wakuu, lakini viongozi wa chama mliopo hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wote, nawashukuruni sana kwa kujitokeza kwenu kwenye jogging hii ya asubuhi kutokea Ngyeke mpaka hapa, tumekata wese kweli kweli. Nawashukuruni mno, maana ukiandaa kitu afu watu wasipojitokeza unaona kabisa umeachwa, lakini nyie hamjaniacha, mmenishika mkono. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Lakini pia niwashukuruni sana maafisa usafirishaji, rafiki zangu bodaboda. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Nawashukuruni mno kwa kuniunga mkono kwenye jogging hii, lakini na wanafunzi wetu wote nawashukuruni sana. Lakini Lakini awali ya yote, lengo la jogging hii asubuhi ya leo ni kuhamasishana kujitokeza kushiriki uchaguzi wa serikali za mtaa. Tulishiriki vizuri kwenye kujiandikisha, kwenye zoezi letu la kujiandikisha limeenda salama na ninaamini wengi wetu tumejiandikisha. Tuliojiandikisha tupunge mkono. Asanteni sana. Sasa ili tuhitimishe zoezi hilo la tulilolifanya la kujiandikisha kupiga kura, sasa zoezi la kupiga kura ni tarehe 27 mwezi wa 11. Ni takribani kama siku 12 au 11 zimebaki ili twende kwa ajili ya kupiga kura kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Na viongozi hawa wa serikali za mitaa ndio sauti ya wananchi. Tunaposema sauti ya wananchi, wananchi wapo katika vitongoji, wananchi wapo katika vijiji. Kwa hiyo uchaguzi huu ni muhimu kwa sababu ndio tunaochagua viongozi wetu ambao watakuwa wanatusemea changamoto zetu, watakwenda kuzifikisha kwa serikali ili serikali iweze kuzishughulikia. Mfano mzuri ni kama hapa Mababu tulivyokuja, wakati nimekuja tu mara ya kwanza walisema daraja linalosaidia wanafunzi kwenda shule, kupitia viongozi wao tumelikamilisha. Kwa hiyo viongozi hawa ndio ambao watakwenda kutusaidia kusema changamoto na kero tunazokutana nazo ili serikali iweze kufanyia kazi. Kwa hiyo niombe sana wale tuliojiandikisha basi tujitokeze kwa ajili ya kupiga kura. Lakini sambamba na hilo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya hapa wilayani Kyela. Sisi sote ni mashahidi. Tukiongelea tu hapa hapa tulipo nyuma yetu kuna madarasa mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais amejenga ndani ya mwaka mmoja. Madarasa hayo hatujachangisha mwananchi hata mmoja, ni fedha ambazo zimetoka serikali kuu na ni madarasa ambayo yamekamilika yakiwa na madawati kabisa.
Huyo ni KLFM. KLFM nani? Huyo naye eh?
Kwa hiyo hizo ni kazi nzuri ambazo amefanya, lakini tumeendelea kuboresha miundombinu mbalimbali, tumeendelea pia kuleta vifaa tiba kwenye zahanati zetu, lakini pia Mheshimiwa Rais ameendelea kuleta fedha kwa ajili ya kukamilisha zahanati zile ambazo wananchi walianza kuzijenga, Mheshimiwa Rais anaendelea kuzikamilisha.
Tuko naye. Ah, mwaka watatu.
Hivyo hivyo na vituo vya afya tunaendelea kujenga. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba katika kila kata kunakuwa na kituo cha afya ili kurahisisha wananchi wasiende mbali kutafuta huduma za afya. Sambamba na hilo, tumeendelea na ujenzi wa miundombinu kama barabara ili kurahisisha na kuunganisha vijiji na vijiji, vitongoji na vitongoji, lakini pia kurahisisha wananchi kupeleka mazao yao katika vyama vikuu, tukijua kabisa sisi ni wazuri sana kwenye kilimo cha kokoa, michikichi, lakini pia mpunga. Hivyo basi serikali imeendelea kuboresha miundombinu ya barabara ili kuwasaidia wananchi kuhakikisha kwamba wanapeleka mazao yao sokoni vizuri, lakini pia kufikisha kwenye vyama vya msingi. Sasa hizi kazi nzuri ambazo serikali ya awamu ya sita imefanya kupitia viongozi mbalimbali, niwaombe ndugu zanguni kuendeleza kazi nzuri, kuendeleza maendeleo katika vitongoji na vijiji vyetu. Basi tujitokeze siku ya tarehe 27 kupiga kura, kuchagua viongozi bora ambao watakwenda kutusaidia kukamilisha kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali nzima iliyopo madarakani. Kwa hiyo niombe tujitokeze kwa wingi. Na kwa upekee wa siku hiyo, Mheshimiwa Rais ameifanya siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 kuifanya kuwa ni siku ya mapumziko ili kumpa nafasi kila mwananchi kujitokeza kwenda kutumia haki yake ya msingi ya kikatiba kupiga kura na kuchagua viongozi wake wa vijiji na vitongoji. Hivyo basi, kama Mheshimiwa Rais ameona siku hiyo ni muhimu na pekee, niombe kila mmoja ajitokeze. Asikudanganye mtu kwamba kura yako haitosaidia kitu chochote. Kura yako moja inaweza ikaleta mabadiliko katika jamii, inaweza ikaleta kiongozi bora ambaye atasimama na wewe katika shida na raha, atasimama na wewe kuhakikisha kwamba unaleta maendeleo. Na niombe ndugu zanguni, tuchague viongozi bora, tusichague viongozi wanaopenda rushwa. Mheshimiwa Rais anapinga vikali viongozi wote watakaotumia rushwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na sisi sote ni mashahidi, tumeendelea kupata ujumbe kwenye simu zetu za mikononi kutukumbusha kukataa rushwa kipindi cha uchaguzi. Hivyo basi tuchague viongozi wazuri, viongozi ambao watatumia hekima na busara zao kutuongoza, watatumia busara zao kuhakikisha kwamba wanaleta maendeleo katika jamii yetu. Niombe sana sana tushirikiane kwa pamoja, tuendeleze kazi nzuri za Mheshimiwa Rais Kwa kuchagua viongozi wazuri ili waweze kukamilisha ndoto za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba analeta maendeleo kwenye nchi yetu, lakini kuleta maendeleo kwa Wanakyela kiujumla. Tutumie haki yetu ya msingi vizuri kwa ajili ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kujitokeza kwenye jogging hii, na tutaendelea kufanya jogging hii ni endelevu ili kuendelea kushirikiana na jamii kwenye shughuli mbalimbali, lakini kuleta umoja. Viongozi ni binadamu kama na nyie binadamu wengine. Kwa hiyo tunao kila sababu kushirikiana kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kyela pamwanya.
Wilaya ya Kyela, kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kyela, kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mababu, Mheshimiwa diwani na wana mazoezi wote, kamati ya ulinzi na usalama, wasalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kukupongeza namna ambavyo unawapenda wananchi wako wilaya ya Kyela kwamba watimize ahadi yao ya kidemokrasia ikiwepo wote kujitokeza kwa ajili ya kushiriki uchaguzi tarehe 27. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niseme tu kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Kyela kwamba waheshimiwa madiwani, viongozi mbalimbali kwa ngazi za kata, viongozi wetu wa chama na wananchi wote, naombeni tujitokeze tarehe 27 kushiriki uchaguzi kwa sababu hiyo ndio inaonyesha haki yetu ya kidemokrasia na haki yetu ya kikatiba. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuondolee hofu pasipo mashaka yoyote, wananchi wa Mababu na maeneo mengine watashiriki uchaguzi kwa sababu kazi aliyofanya Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka yote, kazi yake imeonekana. Naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais wetu.